Kwa hiyo kuna sunna hizi za kusali mtu peke yake zilizotiliwa mkazo. Ya kwanza katika hizo anasema salatu laili, ni sala ya usiku, pia huwa tunaita qiyamu laili. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, namba 2 chini hapo, amesema shekhe, kuna hadithi imesimuliwa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Huraira, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu salatin afdalu ba'da al-maktuba, ni sala ipi ina fadhila zaidi baada ya sala za faradhi? Wa ayu siyami afdalu ba'da shahri Ramadhana, na ni funga gani ina fadhila zaidi baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo sala baada ya faradhi na funga baada ya faradhi, ipi ni funga bora na sala bora? Faqala, Mtume akajibu kwa kusema, afdalu salati ba'da salati almaktuba, swala tukufu baada ya sala za faradhi, as-salatu fi jawfi llaili, ni sala anayoisali mtu kwenye pinga pinga la usiku, kwenye usiku mkubwa. Watu wamelala, wamepumzika kwa raha zao, wewe ukaamka ukajimwagia maji, ukatia udhu, ukasimama kwa ajili ya kuongea na Mola wako. Usiku sana unasimama ukasali. Ile ni swala tukufu baada ya faradhi. Wa afdalu siyami baada shahri Ramadhana, na funga bora baada ya mwezi wa Ramadhani, siyamu shahri llahi almuharram, ni funga ya mwezi wa Allah wa Muharram ambao ni mfunguo nne. Haya maneno yamechukuliwa kwa Muslim. Amesema asiyamu, Muslim kasema maneno hayo katika kitabu Siyam. Muslim kasema maneno hayo ya Abu Huraira kwenye kitabu Siyam, babu fadlu saumi almuharram, kwenye mlango unaonyesha fadhila za funga ya mwezi wa mfunguo nne. Ni hadithi ya 1163. Katika maneno tuliosoma hapo juu kuna salatul maktuba au baada al-maktuba. Ametafsiri hilo neno al-maktuba maana yake al-mafrudha, sala iliyofaradhishwa inaitwa maktuba, kama ilivyoambiwa kutiba alaikum, maana yake furidha alaikum, mmefaradhishiwa. Na neno jawfu laili, fi jawfi laili, jawfu laili maana yake fihi, ndani ya ule usiku wenyewe, wa wasatihi, na katikati ya ule usiku, baina ya mwanzo wa usiku na mwisho wa usiku, pale katikati ndio inaitwa jawfu laili. Na aliposema shahrullahi almuharram, ai maana yake al-ashhuru alhurum, ni kwenye miezi mitukufu yote. Mtu anaweza akafunga suna kwenye mwezi wowote, lakini akisadifu kufunga suna yake ndani ya ile miezi iliyoitwa mitukufu, fadhila ya funga yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kasema shahru alhurum, shahrullahi almuharram. Sheikh amesema tafsiri yake al-ashhuru alhurum ni ile miezi yote mitukufu, na miezi mitukufu ni minne, ni mfunguo pili, mfunguo tatu, na huo mfunguo nne, na mwezi wa Rajab. Kwa hiyo funga yako ya Jumatatu na Alhamisi ni funga ya sunna muhimu, lakini funga hii hii ya Jumatatu na Alhamisi ukija ukaifunga kwenye ile miezi mitukufu, thamani yake inaongezeka. Kwa kule kuiweka ndani ya mwezi mtukufu, thamani yake inaongezeka, inapanda. Watusama qiyamu laili, na hizi sala za usiku Alivyosema salatu laili, watusamma, na inaitwa pia qiyamu laili, ni kisimamo cha usiku. Watahajjudu, na pia inaitwa tahajjudi, sala ya tahajjudi. Yote ina maana moja. Ukiita tahajjudi, qiyamu laili, salatu laili, in fa'alta ba'da naumi, itakuwa ni sala inayoitwa tahajjudi au qiyamu laili au salatu laili. In fa'alta ba'da naumi, kama utaitekeleza baada ya kulala. Kama umeswali sala yako ya Isha alafu ukasema ninaswali na suna zangu kabisa ndo nikalale, huamki tena mpaka asubuhi, sala uliyoiswali kabla hujalala haiitwi salatu laili, haiitwi qiyamu laili, haiitwi tahajjudi. Tahajjudi upumzike kwanza ulale, alafu uamke ndo uingie kwenye shughuli ya sala, itakuwa inapata jina la salatu laili au tahajjudi au qiyamu laili. Qala taala, kwa sababu amesema Allah mtukufu, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika wakati wa usiku usilale moja kwa moja, amka ujisumbue kidogo kwa ajili ya Allah. Hiyo inakuwa ni nyongeza yako. Ni aya 79 katika Suratul Isra. Yani tahajjad, fatahajjad bihi, anamaanisha utruk alhujud, acha usingizi. Tahajjad maana yake utrukil hujud, acha usingizi, yani utruku nauma, acha kulala. Waqum, na usimame, fasalli, na usali, waqra alqur'ana, na usome katika sala yako Qur'ani. Kwa hiyo sala ya usiku inapatikana baada ya mtu kulala, alafu aamke asali. Nafilatan lak, neno nafilatan lak maana yake ziada, hii ni nyongeza yako. Ziyadatan lak ala alfaraidhi, baada ya zile faradhi ulizotekeleza, basi unaongeza thamani ya ibada zako za sala kwa sala kama hizi. Kwa hiyo ziyadatun ala alfaraidhi, hii sala za sunna ni ziada unayojiwekea baada ya zile faradhi, mafrudhatun alaika khasa, zile sala za faradhi mahsusi ulizofaradhishiwa, ushatekeleza zile, basi ongezea na hizi za sunna. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Allah amemwambia mtume wake na amemwambia kila mu'min awe na utamaduni wa kujiongezea ongezea faida. Hiyo ni sala ya usiku, salatu laili. Na sala nyingine katika sala za sunna anazosali mtu peke yake, wa salatu duha. Sala ya pili ni sala ya duha. Sala ya duha imepokewa hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema ausani khalili bithalathin, rafiki yangu mpenzi alinihusia mambo matatu. Abu Huraira ni sahaba, kasema ausani khalili bithalathin, rafiki yangu mpenzi, rafiki yangu wa karibu alinihusia mambo matatu. Anamaanisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alihusiwa na Mtume asije akayawacha mambo matatu. La kwanza, siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, kanihusia nisiache kufunga funga za sunna angalau siku tatu kila mwezi. Usipite mwezi mzima hujafunga hata kidogo. Kanihusia nifunge siku tatu kila mwezi. Wa rakaatai duha, na kanihusia nisiache kila siku kusali rakaa mbili za duha. Wa an utira qabla an anama, na la tatu amenihusia nisali witri kabla sijalala. Ni maneno ya Abi Huraira hayo. Ausani khalili, amenihusia rafiki yangu kipenzi, Bithalathin, mambo matatu. Kaniusia siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, nifunge siku tatu kila mwezi. Wa rakaatai duha, na kaniusia nisali rakaa mbili za duha. Duha ni ule wakati wa asubuhi baada ya jua kuchomoza na kupanda kadiri ya mita 3 kwa kipimo cha jicho letu tunapoangalia, au mita 2. Wa an utira kabla an anama, na kaniusia nisali witri kabla sijalala. Hii ni ya Abi Huraira, lakini kuna nyingine Mtume amependelea hii sala ya witri iwe ndo ya mwisho katika sunna za mtu za usiku. Kwa hiyo ulale, uamke, upige hiyo tahajjudi, umalizie na witri, ndo iwe ya mwisho katika sala zako za sunna. Hadithi hii ya Abi Huraira imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari iko katika kitabu Saumi, kwenye ile Sahihi Bukhari kuna kitabu Saumu ndo inapatikana hadithi hii, na kwenye kitabu hicho iko kwenye babu siyami ayami albidhi, mlango wa kufunga siku nyeupe. Siku nyeupe ni siku za mwezi 13, 14 na 15, mwezi unapokuwa umekamilika duara lake. 13 wa 14 wa 15. Ayamin bidh ni mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Kwenye Sahihi Bukhari hii ni hadithi ya 1880, na hadithi hii ipo katika Sahihi Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Kasriha, kitabu Salati al-Musafirin, kitabu cha sala ya wasafiri, wa kasriha, na namna inavyofupishwa sala ya msafiri. Babu istihbabi salati duha, kwenye mlango kupendezeshwa kwa sala ya duha. Kwa Muslim ni hadithi ya 721. Maneno yaliyotumika kwenye hadithi, kuna neno khalili. Khalila anakuwa ni mwandani, rafiki wa karibu. Kwa hiyo neno khalili kwenye hiyo hadithi, ai maana yake sahibi, sahibu wangu, alladhi, ambaye kwamba takhallaltu mahabbatahu qalbi au tahallalat mahabbatuhu qalbi, rafiki yangu ambaye kumpenda kwake kumejaa moyoni mwangu, ndo khalili. Ni rafiki yangu ambaye kumpenda kwake kumejaa moyoni mwangu, yani nampenda sana moyoni. Wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimaanisha khalili wake huyo ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na kuna neno utiru, an utira, utir maana yake ausani an usalli alwitra, amenihusia nisali sala ya witri kabla sijalala. Wa aqalluha rak'atani, uchache wake swala hiyo ni rakaa mbili. Lima dhukira fil hadithi, kwa jinsi ilivyotajwa katika hadithi. Wa aktharuha, na wingi wake thamani rakaati, ni rakaa 8. Inazungumzwa sala ya duha hapo, salatu duha. Aqalluha, uchache wa sala ya duha, rakaatani, ni rakaa mbili. Kwa hiyo unaweza mwenyewe ukajiwekea utaratibu kila siku ukaswali rakaa mbili, jua likishachomoza na kupanda kidogo, na mwisho wake ni kabla ya kuingia kwa adhuhuri saa 5:30, tena hapo itakuwa mwisho wa kusali duha. Uchache ni rakaa mbili. Lima dhukira fil hadithi, kama ilivyotajwa kwenye hii hadithi. Wa rakaatai duha, kaniusia nisiache angalau rakaa mbili za duha.
Wa aktharuha, lakini sala ya witri wingi wa rakaa zake 8 rakaati, ni rakaa 8, unaziswali mbili mbili, rakaa mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, mbili unatoa salamu, alafu tena unaenda na 50 zako. Lakini kwa wakati huu tulionao wa kuchakarikia maisha, huna muda wa kutosha kufanya hayo, basi angalau usikose rakaa mbili, alafu tena nenda kwenye mishemishe zako rakaa mbili. An Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu anha, imesimuliwa na mama Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani binti Abi Talib ni dada yake Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib, na huyu ni binti Abi Talib radiyallahu anha, Allah mwenye radhi. Qalat, amesema dhahabtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama amul fathi, nilikwenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ule mwaka ambao Maka ilifunguliwa ikaingia chini ya himaya ya Uislamu. Fawajadtuhu yaghtasilu, nikamkuta mtume anaoga. Wa Fatima ibnatuhu, na mwanawe Fatima, tasturuhu, kamtengenezea sitara. Qalat, kasema Ummu Hani, fasallamtu alayhi, mimi nikamsalimia mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala, akasema, man hadhihi, nani huyo anasalimia? Faqultu, nikamwambia, ana Ummu Hani bintu Abi Talib, mimi ni Ummu Hani binti Abi Talib. Huyu mtume anakuwa ni ndugu yake Ibnu Ammi, mmefahamiana, ni mtoto wa ami yake. Faqala, akasema mtume baada ya kumjua aliyekuja kumsalimia, akasema mtume, marhaban bi Ummi Hani, karibu Ummi Hani, karibu. Falamma faragha min ghuslihi, alipomaliza kuoga mtume sallallahu alayhi wasallam, qama fasalla 8 rakaati, alisimama kwenye msala wake na akasali rakaa 8. Multahifan fi thawbin wahidin, alisali rakaa zake 8 akiwa kavaa nguo moja tu. Falamma nsarafa, alipomaliza sala yake, qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, zama ibnu ummi annahu qatilun rajulan qad ajartuhu. Zama ibnu ummi, kaka kadai, annahu qatilun rajulan qad ajartuhu. Kaka ibnu ummi itakuwa ni kaka yake Aliyo, anadai kaka ndiye aliyemuua mtu niliyemuajiri au niliyemtuma kazi, fulana ibni Hubaira, fulani ibn Hubaira, kaka anadai kamuua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, ajarna man ajarti ya Umma Hani. Hii ni hadithi, ni tukio la kihistoria linazungumzwa kwamba lilitokea wakati wa Fathu Makka. Na Fathu Makka, Maka ilipotekwa na Uislamu, mtume alikuja na jeshi la watu 10,000 Maka. Baada ya kuwahutubia watu wa Maka, aliwauliza, mnafikiria leo nitakufanyeni nini? Wakaja na maneno ya upole, wakaambia, we ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu mwema, tunategemea kwako kheri tu. Mtume akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na safari zenu, fanyeni shughuli zenu, muko huru, sina kisasi, silipizi. Lakini kuna watu kwa sababu maalum Mtume alitangazia wakamatwe popote watakapokutikana wauawe. Na kuna watu walitenda uhalifu, walijifanya wao ni wababe wakati wa tukio hilo, walikuwa wanastahiki kuuawa. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib alimkuta mmoja katika watu waliotaka kuwaua, kapewa hifadhi na huyu dada yake au mdogo wake Ummu Hani. Kwa sharia zao za wakati ule, mtu akipata hifadhi ya mwenyeji mwenye nguvu mjini, hifadhi ile inakuwa inaheshimiwa. Sasa Ummu Hani kaenda kwa Mtume kusema kwamba kaka anataka kumuua mtu ambaye yuko kwenye hifadhi yangu. Inakuwaje mimi mtu nimemhifadhi, yuko kwenye dhamana yangu, alafu yeye amuue? Ndo Mtume akamwambia Ummu Hani maneno haya, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, uliyempa wewe hifadhi, tumeikubali hifadhi yako na sisi tumempa hifadhi hiyo. Yule ambaye wewe umemweka chini ya hifadhi yako yuko chini ya hifadhi ya Uislamu, yani yuko salama hata uwawa. Kama kwamba huyu mama kaenda kwa Mtume kumwombea salama asidhuriwe mtu ambaye yeye kishamweka chini ya hifadhi yake. Kwa hiyo kenda kwa lengo hilo, lakini kamkuta Mtume anaoga, kamsubiri. Baada ya kuoga kaswali rakaa zake 8, kamsubiri. Alipomaliza kuswali rakaa 8 ndo akazungumza maneno ya kumwombea mtu hifadhi. Qalat Ummu Hani, kasema Ummu Hani, wa dhaka duha, hiyo sala niliyomkuta kasali rakaa 8 ni sala ya duha, maana alikwenda asubuhi mapema, kenda mapema asubuhi akamkuta Mtume kasali rakaa hizo 8. Kwa hiyo wadhaka duha, hiyo ndo sala ya duha. Wingi wake rakaa 8, uchache wake rakaa 2. Lakini hata hizo 8 ukiswali unaswali mbili mbili na kutoa salamu. Hadithi hii ya Ummu Hani inapatikana kwenye kitabu cha Sahihi Bukhari, ipo kwenye kitabu Salati fi Thiyabi, kitabu kinachozungumzia sala mtu akiwa kavaa nguo moja. Nguo moja inawezekana ni shuka, lakini limestiri kuanzia huko juu mpaka chini, au kalivaa kimasai lakini litakuwa limekustiri sehemu zote zinazohitaji kustiriwa. Inajuzu mtu kusali kama hivyo. Babu salati fi thawbil wahid. Kwenye kitabu hicho kuna mlango unaozungumzia mtu kusali akiwa na nguo moja tu, multahifan bihi, kajizonga nayo. Kama upande mmoja wa shuka pana umejistiri vizuri, unaweza ukasalia. Na hiyo kwa Sahihi Bukhari ni hadithi ya 350. Na hadithi hii inapatikana kwa Muslim, kwenye Sahihi Muslim pia iko kwenye kitabu cha hedhi, fil haidhi, kitabu cha hedhi, babu mlango. Kwenye kitabu hicho kuna mlango sasturu almughtasil bithaubin wa nahwihi, mwenye kuoga anaweza akaoga akawa akajistiri kwa nguo moja au mfano wa nguo. Kwa Muslim ni hadithi ya 336. Hadithi hii pia inapatikana kwenye Sunan Ibn Ummi. Ibn Ummi. Hapana, sio hadithi. Kamaliza kunukuu hadithi iliyoko kwenye Sahihi Bukhari na kwenye Sahihi Muslim. Sasa anapitia maneno, vocabulary, maneno yaliyomo kwenye hiyo hadithi. Kwenye hadithi ya Ummi Hani kasema Ibna Ummi, anadai Ibnu Ummi. Ibnu Ummi huyu ay Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, ni Ali huyu. Kamwita Ibn Ummi kwa sababu ni kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Wa nisbatuhu ila al-ummi, kumnasibisha kwake kwa ummi, kwa mama, itharatu lishafaqati akthar. Lugha hii kumwita mtu wewe ndugu, mie na wewe mama mmoja, anasema itharatu lishafaqa, inatibua hisia za huruma na ukaribu.
Kwamba mimi kaka, mimi ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, anafanya hivi. Kwa hiyo ataka angalau ile sehemu ya rahim aitumie kutafuta huruma kwenye dai alilokuja nalo. Na neno ajartuhu, mtu ambaye ajartuhu, nimempa hifadhi, nimemlinda, maana yake adkhaltuhu fi jiwari, nimemuingiza kwenye himaya yangu, kwenye hifadhi yangu, ninamlinda. Mimi kuna mtu namlinda, kaka anataka amuue. Ai, maana yake ajartuhu ataituhu amanan, mimi nimempa amani, nimemlinda. Wa ahdan, alafu nimechukua ahadi, alla yanalahu adha, hatopatwa na maudhi yoyote chini yangu. Sasa mtu nimemhifadhi, anataka amvunjie amani, inakuwaje? Kwa hiyo kaenda kwa Mtume kuomba hiyo hifadhi, na Mtume akamkubalia, uliyempa hifadhi na sisi tumempa hifadhi, yuko salama. Wal afdalu, na kilicho bora, an yafsila baina kulli rak'ataini, kilicho bora katika kusali hizo rakaa nyingi za sunna kama hizo 8. Wal afdalu, kilicho bora, an yufassila, mwenye kusali atenganishe, apambanue, baina kulli rak'ataini, baina ya kila rakaa mbili. Lima jaa fi riwayatin li hadithi Ummi Hani radhiyallahu anha, kutokana na maelezo tuliosimuliwa yaliyokuja kwenye hiyo hadithi ya Ummi Hani radhiyallahu anha, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama salla sabhata duha, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisali sunna ya duha yauma alfathi, siku ya fathu Maka, thamani rakaatin, kasali rakaa 8, yusallimu fi kulli rakaataini, lakini alikuwa kila baada ya rakaa mbili anatoa salamu. Kwa alikuwa anasali rakaa mbili mbili. Huo ndo utaratibu wake. Sabhatun hiya salatu nafila, sabhatu duha, sunna ya duha. Hiyo sabha maana yake ni salatu nafila, sala ya sunna. Mtume kasali sala ya sunna ya duha, na alikuwa anatenganisha kwa salamu kila baada ya rakaa mbili. Hadithi hii pia inapatikana katika Sunan Abu Daudi. Kwa Abu Daudi iko kwenye kitabu Tatawwai, kitabu cha sala za sunna, babu salati duha, mlango wa sala ya duha, kaiweka naye hadithi hiyo. Kwa Abu Daudi ni hadithi ya 1290. Pia kwa Ibn Majah, kwenye Sunan Ibn Majah hadithi hiyo inapatikana. Kwa Ibn Majah kaiweka kwenye kitabu Iqamati Salah wa Sunnatu fiha, kusimamisha sala bila shaka ni za faradhi na sunna katika zinazoambatana na hizo faradhi. Kwenye kitabu chake kuna kitabu hicho kaweka babu majaa fi salati llaili wan nahari, kwenye mlango wa maelezo yaliyokuja kuzungumzia sala za sunna za usiku na mchana. Muthanna muthanna au masna masna, zinasaliwa rakaa mbili mbili. Hii kwa Ibn Majah ni hadithi ya 1323. Wa waktuha, na wakati wa kuisali salatu duha, min irtifai shamsi, ni wakati jua linaponyanyuka kidogo upande wa mashariki, hata zawali, mpaka inafikia wakati wa karibu jua kutenguka. Wal afdalu, na kilicho bora zaidi katika kutekeleza sala hii, fi'luha inda mudhi rab'i nahari. Fi'luha, kuitekeleza sala hii, inda mudhi rubu'i nahari, pale wakati robo ya mchana inapokuwa imeisha, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 4. Robo ya mchana ni saa 4, sababu mchana una saa 12, nusu yake 12 ni 6, Robo yake itakuwa 3. Kwa hiyo saa 3 4, hiyo ndo wakati mzuri wa kuisali swala ya duha. An Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, kwa sababu kuna hadithi ameisimulia Zaid ibn Arqam, ni sahaba huyo, Allah muiradhi, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ala ahli Quba, aliwaendea watu wa Quba. Wahum yusallun, katoka mtume nyumbani kwake akenda huko Quba, si mbali sana, ni kama labda kilomita 5 au 8. Akenda kwa watu wa Quba, wahum yusalluna, akawakuta wanaswali. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine alitoka mtume kuwaendea watu wa Quba baada tului shamsi, baada ya jua kuchomoza asubuhi mapema tu kaenda Quba. Wa fi riwayatin, na imepokewa katika mapokezi mengine, annahu raa qauman yusalluna min ad-duha, mtume aliwaona watu wanasali wakati wa duha. Faqala, akasema salatul awabina idha ramidatil fisal, salatul awabina, sala ya watu wema wanaorudi kwa Allah, wale wanaojipendekeza kwa Allah, idha ramidatil fisal yani ramidatil fisal ni wakati ule ambapo jua halijachangamka sana bado, linaloendea saa 6 linalokuwa kali karibu ya utosi. Kwa hiyo sala hii ya duha ambayo pia ndo inaitwa salatul awabin, swala ya wale waja wanaopenda kujielekeza kwa Allah mara kwa mara, inasaliwa mapema jua likishanyanyuka huku juu mashariki, mpaka wakati huo kabla halijawa kali sana, ndo wakati wake mzuri wa kuisali. Fakaannahu sallallahu alayhi wasallam ankara alaihim salatahum fi dhalika alwaqti, lugha aliyoitumia ni kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupenda vile alivyowakuta wakati huo aliowakuta wanaisali, ilikuwa tena ni karibu ya dhuhuri. Kwambia sala hii uzuri isaliwe mapema. Wa anna hadhihi salata, na ni kwa sababu sala hii lam yahin waqtaha ba'd. Nasema hivi, narudia tena hapo juu, amesimulia Zaid ibn Arqam, an Zaid ibn Arqam, imesimuliwa kutokana na Zaid ibn Arqam radhiallahu anhu qala, kasema Zaid ibn Arqam, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ala ahli Quba, kawatokea watu wa Quba, katoka kwake Madina akaenda Quba. Wahum yusalluna, akawakuta wanasali. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine wamesema katoka mtume sallallahu alaihi wasallama baada tului shamsi, baada ya jua kuchomoza. Wa fi riwayatin, pia kuna mapokezi mengine imesemwa annahu raa qauman yusalluna min ad-duha, aliwaona watu mtume wanasali duha. Yani hadithi ndo hiyo hiyo moja, lakini ina mapokezi lugha tofauti zimetumika. Tunasema inasemekana hivi, inasemekana hivi. Kwa hiyo katoka asubuhi, inaonyesha baada ya kusali swala ya asubuhi Madina, ndo akenda huko Quba, na Quba nayo iko hapo hapo Madina, lakini ni nje kidogo ya mji. Kawakuta watu wanasali. Faqala, Mtume akasema kuwaambia hao watu, salatul awabina idha ramidatil fisal, sala ya watu wanaojikurubisha kwa Allah ni pale ambapo jua au mchanga ushaanza kupata joto. Ramidatil fisal, kama kwamba alitoka hiyo mapema Mtume, mapema hiyo akenda kule akawakuta watu wanasali. Akasema shekhe hapa chini, fakaannahu sallallahu alayhi wasallama, maneno aliyoyatumia Mtume mafupi tu, lakini kama kwamba ana maana kwa maneno yake hayo, ankara alaihim salatahum fi dhalika alwaqti, Hakupenda Mtume sala yao walioisali kwenye wakati ule. Wa anna hadhihi salata, na ni kwa sababu sala hii lam yahin waqtuha ba'du, alipowakuta wanasali wakati wake ilikuwa bado haujafika, wamesali kabla ya wakati muwafaka, wameisali mapema sana, ina maana. Kwa hiyo sala ya sunna ya pili baada ya salatu laili au qiyamu laili ni sala ya duha. Tumemaliza maelezo ya duha.